Aina tano ya wanawake wanaofaa kufanya nao mapenzi tu lakini hawafai kuolewa. Na nikukumbusha kwamba kuna aina ya wanawake ambao wanafaa kuingia kwenye ndoa na kuna aina ya wanawake ambao wanafaa kufanya nao mapenzi tu lakini hawafai kuolewa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea aina tano ya wanawake ambao naweza nikasema wanatakiwa kutumika kama chombo cha starehe lakini hawafai kuolewa, kwa maana ya wanawake ambao hawana vigezo vya kuolewa. Na kwa wanaume ambao wamekosea kwa wanawake wakaoa wanawake aina hii, wengi wao wanapitia changamoto sana ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna aina tano ya wanawake ambao wanafaa katika suala la kufanya mapenzi tu lakini hawafai kuolewa. Aina ya kwanza, wanawake wanaopenda pesa kuliko uhai wa mtu. Hii ni aina ya wanawake ambao wanafaa katika suala la kufanya nao mapenzi lakini hawafai kabisa kuolewa. Na pia aina ya pili ni aina ya wanawake ambao wana tamaa ya mali kuliko uhai wa mtu. Ikiwa mwanamke ni wa aina hii ya kwamba anapenda mali kuliko uhai wa mtu, ni aina ya wanawake ambao wanafaa kufanya nao mapenzi lakini hawafai kuolewa, yaani watumike kama chombo cha starehe lakini hawafai kuolewa. Na pia aina ya tatu ni aina ya wanawake ambao wana tamaa yani wana ubinafsi uliopitiliza. Hii ni mojawapo ya aina ya wanawake ambao wanafaa kutumika katika suala la kufanya mapenzi tu lakini hawafai kuolewa, yaani wana tamaa iliyopitiliza. Yaani kila binadamu ana tamaa, lakini wana ubinafsi. Kila binadamu ni mbinafsi, lakini kuna ule ubinafsi ambao umepitiliza. Ikiwa mwanamke ana aina hii ya ubinafsi uliopitiliza, ni aina ya mwanamke ambaye anafaa kufanya naye mapenzi lakini hafai kuolewa. Na pia aina nyingine ni aina ya wanawake ambao wanapenda starehe, yani muda wote kula bata, yeye ndio mfumo wa maisha yake. Hii ni mojawapo ya aina ya wanawake ambao wanafaa kufanya nao mapenzi tu, hawafai kuolewa. Na pia aina nyingine ya mwisho kabisa ni aina ya wanawake ambao wanapenda wanaume wenye pesa. Hao ni aina ya wanawake ambao wanafaa kufanya nao mapenzi lakini hawafai kuolewa na mwanaume yoyote, kwa maana ni wanawake ambao au ni aina ya wanawake ambao hawajitambui. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wakati unapokuwa unatafuta mwanamke wa kuoa, epuka kuoa mwanamke ambaye anafaa kufanya naye mapenzi. Yaani unatafuta mwanamke ambaye anafaa kufanya naye mapenzi ndio unamuingiza kwenye ndoa. Epuka kutafuta mwanamke wa aina hiyo. Kwa hiyo hii ndio aina tano ya wanawake ambao wanafaa kufanyishwa kama chombo cha starehe, lakini hawafai kuingia kwenye ndoa na mwanaume yeyote ambaye anajitambua. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nchi Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.